Haleluya! Nenda kuomba na wewe kwa habari ya madeni, madeni ambayo unayo, roho ya madeni iliyokukamata. Haleluya! Yesu analipa madeni, Yesu analipa madeni. Kasome kwenye neno lako, kitabu cha Wafalme. Kuna mama pale alilipiwa deni na Mungu aliye hai. Kasome Biblia yako. Yesu alilipa deni zetu zote. Tulidaiwa na adui, tulidaiwa na shetani, tulidaiwa na mwovu, lakini Yesu alilipa madeni yote. Hata wewe leo Yesu ana neno kwa ajili yako, ana neno kwa ajili ya familia yako, ana neno kwa ajili ya uchumi wako, ana neno kwa ajili ya maisha na familia yako, ana neno kwa ajili ya uchumi wako. Natangaza madeni uliyo nayo. Oh, haleluya! Natangaza popote unapoisikia sauti hii, mahali popote unaposikia sauti hii, eneo lolote unalosikia sauti hii, sehemu yoyote unapoisikia sauti hii, ninamwinua Yesu ndani ya maisha yako. Ninamwinua Yesu katika madeni uliyo nayo. Sharti Yesu ainuliwe, ndipo wokovu kwenye hilo eneo la madeni litokee. Ninamwinua Yesu wangu katika hayo madeni uliyo nayo. Namwinua Yesu wangu kwenye hizo changamoto za kiuchumi ulizo nazo. Oh, haleluya! Yesu wangu akajitukuze kwenye hayo madeni, ukamjua ni nani kwenye hayo madeni. Yesu wangu akajidhihirishe kwenye hayo madeni uliyo nayo. Huu ni usiku wa kufunguliwa. Huu ni usiku wa kufunguliwa. Yesu wangu akajitukuze kwenye madeni uliyo nayo. Pokea muujiza akakulipie madeni yako yote. Pokea muujiza akakulipie madeni yako yote. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Yesu wangu ketie juu sana, jitukuze katika madeni ya huyu anayenisikiliza. Jitukuze katika changamoto za huyu mtoto wako anayenisikiliza. Natangaza kwa jina la Yesu, pokea muujiza, pokea muujiza kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea muujiza kwa jina la Yesu aliye hai. Madeni yako yote Yesu akakulipie. Yesu akainue watu. Yesu akainue njia. Yesu akalete namna madeni yote alipwe, madeni yote alipwe, madeni yote alipwe, madeni yote, madeni yote, madeni yote yakalipwe. Kila roho ya madeni iliyokamata maisha yako, kila roho ya madeni iliyokamata maisha yako, mahali popote ilipo, eneo lolote lilipo, ninamwinua Yesu kwenye hiyo roho ikakuachia kuanzia leo, ukawe huru mahali popote ulipo. Unapoisikia sauti hii, unapoyasikia maombi haya, pokea kufunguliwa kwenye hilo eneo, pokea kuwekwa huru kwenye hilo eneo, pokea urejesho, pokea neema ya kustawi kiuchumi, pokea ukombozi, pokea kurejeshewa, ukarejeshewa uchumi bora, ukarejeshewa ustawi kiuchumi. Usiwe tena, usikaukiwe, usiwe mti uliopandwa kwenye ukame, usiwe mti uliopandwa kwenye jangwa, usiwe mti uliopandwa kwenye miamba, ukawe mti uliopandwa kando kando ya maji tele, unaochipua nyakati zote. Pokea uzima kwenye uchumi wako, pokea muujiza kwenye uchumi wako, pokea ustawi kwenye uchumi wako. Ukajawe utele kwa jina la Yesu. Usione kupungukiwa kwa jina la Yesu. Pokea neema kwenye maisha yako, pokea neema kwenye maisha yako, pokea muujiza usio kwa kawaida. Ni katika jina la Yesu ninamwadhimisha Mungu kwenye madeni yako.
Ninamwadhimisha Yesu mahali popote unapoisikia sauti hii, eneo lolote unapoisikia sauti hii, amini, amini maombi haya. Yesu unayemtumikia ana nguvu kupita kawaida, ana uwezo kupita kawaida, ana mamlaka kupita kawaida. Unapoisikia sauti hii, sema amen, ninaamini. Rudia, sema amen, ikawe kwangu kama ulivyoomba mtumishi. Sema amen, napokea muujiza. Sema amen, Yesu, ninapokea maombi haya. Ndiyo Bwana, tukuka juu ya mtoto wako huyu anayesikia maombi haya. Tukuka juu ya mtoto wako huyu anayesikiliza maombi haya. Ni jambo gani la kukushinda wewe? Ni jambo gani la kukutatiza wewe? Katika kitabu cha Mathayo, wakati walipokuwa wanadaiwa kodi, ulimtuma Petro aende baharini akavue samaki. Yule samaki wa kwanza atakayevuliwa atakuwa na fedha, achukue fedha aende akatoe kwa wakuu. Nami ninatangaza miujiza isiyokuwa kawaida ikatokee kwa mtoto huyu ninayemwombea wakati huu. Miujiza ikatokee, miujiza ikatokee, akalipe madeni yake yote, akalipe madeni yake yote, haijalishi ni madeni mangapi. Ninatumia maombi ya mamlaka, maombi ya mamlaka, maombi ya mamlaka, maombi ya mamlaka. Haijalishi kuna roho gani iliyokuwa imekamata maisha yake. Ninakuinua Yesu juu ya maisha yake, ninakutukuza Yesu juu ya maisha yake, akawe huru kwenye ile eneo, ukamtendee miujiza, akashangae ashangae, ukamshangaze kwa namna ajabu, ukamshangaze kwa namna ajabu, ukamshangaze kwa namna ajabu, ukamshangaze kwa namna ajabu. Miujiza ikatokee, miujiza ikatokee, miujiza ikatokee. Tenda makuu Bwana, tenda makuu Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Katika jina la Yesu ninakutukuza Bwana, unayestawisha jangwa, unayestawisha jangwa, unayefanya mahali penye ukame kuwa bustani nzuri ya kupendeza, ukabadilishe maisha ya mtoto huyu akajawe ustawi na utele, asipungukiwe kiuchumi, asipungukiwe kifedha, asipungukiwe kwa jina la Yesu. Ukamjaze viwango ambavyo hakufikiria, ukamfungulie milango ya fedha kila eneo, katika jina la Yesu. Ninaziamrisha fedha zikamtafute kwa jina la Yesu. Ninaamrisha ustawi ukamtafute kwa jina la Yesu. Ninakuombea mahali popote unapoisikia sauti hii, ninatangaza kwa jina la Yesu. Karabakuriaba. Anza kumwadhimisha Mungu. Mwambie Yesu ninakushukuru. Mwambie Yesu nisikuwekee mipaka hata kidogo. Ninaamini una njia nyingi za kunitendea. Mwambie Yesu ninakushukuru. Mwambie Yesu sikuwekei mipaka. Mwambie Yesu sikuwekei mipaka. Mwambie Yesu sikuwekei mipaka. Mwambie Yesu sikuwekei mipaka. Wewe unatenda asiyowezekana. Wewe unafanya asiyowezekana. Mwambie Yesu sikuwekei mipaka. Mwambie Yesu sikuwekei mipaka. Wewe unatenda asiyowezekana. Mwambie Yesu sikuwekei mipaka. Wewe unafanya yasiyowezekana. Mwambie Yesu sikuwekei mipaka. Wewe unatenda yasiyowezekana. Mwambie Yesu sikuwekei mipaka. Wewe unafanya yasiyowezekana. Sema Yesu ninakushukuru Bwana. Sema Yesu ninakuinua Bwana. Sema Yesu ninakutukuza Bwana. Sema Yesu ninakubariki Bwana. Sema Yesu ninakuinua Bwana. Wewe unafanya yasiyowezekana. Mwambie Yesu njia zako si kama zangu, na mawazo yako Mungu sio kama yangu. Mwambie Yesu watu wote ni mali zako na mali zote ni za kwako. Sikuwekee mipaka wakati huu, sikuwekee mipaka katika maombi haya. Ninaamini imekuwa kwa jina la Yesu.
Ninaamini njia nyingi za fedha zimefunguka. Ninaamini umeniwekea watu wengi ambao umepitisha fedha za kwangu kwa ajili yao, na madeni yangu yote yamelipwa, na madeni yangu yote umeyalipa. Mwambie Yesu ninakuabudu sana. Mwambie Yesu ninakuinua Bwana. Mwambie Yesu asante kwa miujiza. Mwambie Yesu asante kwa kunitendea. Mwambie Yesu asante kwa kulipa madeni yangu yote. Yesu wangu tukuka Bwana. Yesu wangu inuliwe Bwana. Yesu wangu inuliwe Bwana. Oh, ukainuliwe Mungu li hai. Ukainuliwe Bwana Mungu li hai. Ikawe kama mwanao alivyoamini. Ikawe kama mtumishi wako nilivyoomba. Katika jina lako Mungu, jitwalie utukufu Bwana. Tukuka Yesu wangu liye hai. Tukuka Mungu uliye mwaminifu. Katika jina lako Yesu, pokea sifa na heshima. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah.